Kwa hiyo wito wangu na rai yangu kwa viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi ya tarafa, ngazi ya kata na vijiji na vitongoji kiujumla, kuanzia leo rasmi natangaza kwamba maeneo yote ya milima ni maeneo ya hifadhi na tuendelee kuyalinda hayo maeneo. Lakini la pili, rasmi sasa kampeni ya upandaji miti inaendelea. Kwa hiyo kila mmoja kwenye nafasi yake, mwana Rorya ahakikishe kwenye kaya yake amepanda miti isiyopungua 10. Lakini tutaendelea na walimu wote na wasimamizi, mkurugenzi na maafisa elimu na walimu wote wahakikishe kwamba katika taasisi zao wanapanda miti isiyopungua 100, na hii itakuwa ni sera yangu kama mkuu wa wilaya. Nitaendelea kupita kwenye hizi taasisi kuona kwamba je, hiyo miti imepandwa na je inaendelea kutunzwa, na rasmi tutaendelea kupata hiyo takwimu kwamba tumepanda miti mingapi, mingapi imekuwa, mingapi binadamu kama binadamu wamefanya uharibifu. Lakini vile vile nitoe rai kwa sababu eneo letu hili lina wafugaji wengi, nitoe rai kwamba wafuge kwa staha, wafuge kwa heshima, wasipitishe mifugo yao kwenye mazingira ambayo tumepanda miti na tunaendelea kuheshimu na hii kampeni yetu. Na hii sheria ndogo zipo, tutaendelea kuchukua hatua kali kwa wale wote ambao wanaendelea kukaidi. Lakini niseme na nisisitize, ajenda ya mazingira katika wilaya ya Rorya ni ajenda mama na ajenda ya kudumu, sio leo, sio kesho, mpaka pale tutakapohakikisha wilaya yetu ya Rorya imesimama kwenye ukijani ambao ajenda ya utunzaji wa mazingira ni ajenda ya kudumu ya wilaya ya Rorya, kwa sababu moja ya kitu cha msingi ambacho tunatakiwa tukifanye ni kuendelea kulinda, kutunza na kuhifadhi mazingira yetu. Tukiwa na mazingira bora, tafsiri yake hata upatikanaji wa mvua utakuwa mkubwa, na mvua ikipatikana manake maendeleo pia yatapatikana, kwa maana watu watarudi katika shughuli za kilimo, shughuli za kiuchumi. Na kama tunavyoelewa sasa hivi dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ajenda 10, kwa maana ya kuhakikisha nchi kama nchi tunajikita kwenye kilimo na kilimo cha kibiashara, na hatuwezi kufika kwenye kilimo cha kibiashara kama hatujaboresha mazingira yetu. Kwa hiyo cha kwanza, tutakuwa na kampeni maalum ya upandaji miti katika wilaya yetu ya Rorya. Tutapanda miti katika vyanzo vya maji, tutapanda miti katika maeneo wanaoishi wananchi kwa maana ya katika kaya, tutapanda miti pia katika taasisi za umma kwa maana shule za msingi na sekondari na taasisi zote binafsi ambazo ziko katika wilaya yetu ya Rorya. Kwa hiyo nimeshatoa wito, nimeshatoa rai kwamba kila kaya ipande miti isiyopungua 10, miti ya kivuli, miti ya matunda na miti mingine ya kimkakati ambayo itakayofanya wilaya yetu irudi kuwa ya kijani. Lakini jambo la msingi lingine ambalo nataka nilisisitize hapa, cha kwanza, maeneo yote ya milima rasmi ni maeneo ya hifadhi. Hairuhusiwi shughuli za kibinadamu katika maeneo yote ya milima. Lakini la pili, maeneo ambayo yana vyanzo vya maji, sasa hivi tutakuwa wakali mara mbili kwa wale wote ambao wanakata miti hovyo, wanakata miti kiholela. Lakini tutakuwa wakali kwa wale wote ambao hawahifadhi vyanzo vya maji, wanafanya shughuli za kibinadamu. Mwisho wa siku tunakuja kuona jangwa kama tunavyoona eneo kama hili ambalo limeshambuliwa, ukiangalia limeshambuliwa na shughuli za kibinadamu.
Kwa hii siku ya leo tumepata miti zaidi ya 200 ambayo tumepewa na watu wa TFS. Maji ni miti ambayo ni rafiki ya maji ambayo inavuta maji. Miti hiyo tutawachia na wananchi ili tu kapande kwenye majumba yao pamoja na sehemu zote ambayo ni recharge zone ya visima hivi. Kwa hiyo basi tunazidi kuwaomba wananchi, tulichokianzisha leo kiwe endelevu, imradi tu visima hivi visiweze kukauka na kusiwe na jangwa sehemu kama hii yote, kwa sababu kama unavyoona sehemu zote zenye visima Vina slope fulani. Kwa hiyo tukipanda hii miti na wenyewe wakiendeleza na kuendeleza, tunahamasisha almost kila mtu mwenye shamba lake apande miti.
Kwa jina naitwa Daniel Onani Amolo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ng'ope. Awali ya yote nipende kuchukua nafasi ya kushukuru shirika letu ya Lowassa chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Kipindi cha nyuma kweli kiangazi ilipokuwa ikitokea, tulikuwa tunaemea maji Jamhuri yetu ya Kenya. Wakina mama walipoemea maji kule Kenya walikuwa wanapewa masharti. Unajua, ukiemea kitu cha mtu lazima ufate masharti yake kwa sababu yeye ndio mwenye mali. Wakina mama walipofika kule, wakati wa kupanga foleni, wenzetu wakipanga foleni mara ya kwanza walikuwa wanarudishwa nyuma. Wale wazawa wenye maji ndio walikuwa wanachukua maji mara ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa inatuletea changamoto kwa sababu unajua ukifata kitu cha mtu lazima ufate masharti yake. Lakini tangia mama alete maji ndani ya kijiji cha Ng'ope, kweli tumepunguza asilimia kubwa sana tena sana.
Jina langu mimi naitwa Zakayo Tito, ni mwenyekiti wa chombo hiki cha huduma ya maji hapa Ng'ope, na nikiongea kuhusu msaada ambao mradi huu umeleta kwa wakazi wa hapa, ni msaada ambao mimi mara nyingi naulinganisha na mana iliyoteremshwa kwa Waisraeli jangwani. Hii ni mana hapa Ng'ope, kwa sababu nimeona nikiwa katika harakati za kuwahudumia watu pale, nimeona mahitaji makubwa, na wakati mwingine, wakati wa kiangazi, hatuwezi hata kutosheleza mahitaji, manake watu wanazidi kuwa wengi, wakijua sasa maji yanapatikana japo kwa uchache, lakini watumiaji wanazidi kuwa wengi. So ni kama tumesaidika sana, na ni ombi langu kwamba kwa kuwa ni mradi endelevu, ningependelea kwamba serikali itie tu bidii kuweza kutupanulia mradi huu uweze kuwahudumia watu wengi. Kama alivyoeleza mwenyekiti hapo kwanza, ni kwamba kuna sehemu ambapo ni mbali na sehemu hii ya ambapo huduma inapatikana, na hao pia wangependa kupata huduma hii. Kwa hiyo kama mradi ukipanuka, basi itabidi wafikie hata wao pia vitongoji vingine kama huku Bondo, huku Lure na kule kwingine. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba msaada huu, mradi huu umetupatia afueni mkubwa sana, yani tumepata nafuu na sasa hakuna.
Naitwa Alice Beach, nimetoka katika kijiji cha Ng'ope, na kipindi cha nyuma tulikuwa tuna shida ya maji sana. Yaani tulikuwa tunaenda ng'ambo Kenya kufata maji, una mtoto mgongoni, umebeba maji kichwani. Yaani kuja kufika kule uje ufike huku, umepumzika mara mbili njiani, ndipo uje ufike nyumbani. Ukirudia mara ya pili, watoto wanatoka shule hujafata maji, hata kupika hujapika. Inabidi watoto waende shule bila kula sababu ya maji. Na sasa hivi tuna unafuu, tumepata maji yako karibu. Tunatoa 50, unachota maji, watoto wanatoka shuleni wanakuja, unakuta umeshapika wanakula. Sasa tumempongeza rais wetu aweze kutuongeza sana.
Unamwambiaje Mama Samia sasa ambaye ni mwanamke mwenzenu baada ya kuiona?
Mwanamke Samia nani rais wetu nampongeza sana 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 kabisa.
Kwa majina naitwa Mary Josephat, ni mkazi wa Ng'ope, kijiji hichi cha Ng'ope. Kwa kweli tunanufaika na maji, na kwa kweli tulikuwa tuna hali ngumu hapo awali, tulikuwa tunaenda mbali, tunapata maji kwa uchungu, tunapumzika mara tatu, wakati mwingine mara mbili, na wakati mwingine tulikuwa tunanunua ndoo moja shilingi 500 kwa wale ambao wanatuuzia, lakini leo hii tunaweza tukanufaika kwa shilingi 50 na kwa muda wowote. Mimi sasa hivi nimetoka shamba, lakini ninawahi maji hapo jirani, huduma yangu inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo nampongeza sana mama.